E bana, mimi kazi yangu ni kusogezea kile kitu ambacho kina trend, kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kumhusisha Diamond Platnumz pamoja na Mbosso. Sasa this time around bwana, Diamond ameamua kuorodhesha zile ngoma ambazo amemwandikia Mbosso zote. Unajua Mbosso alisema kwamba kuna ngoma nyingi ambazo nimeziandika WCB, lakini sijawahi kuja kusema hadharani labda ni ngoma gani na ngoma gani ambayo nimemwandikia Diamond au nimeandikia wasanii wa WCB. Lakini kwenye Insta story ya Diamond bado ameendelea kusema kwamba kwenye maelezo yako una force kunijumuisha ukidai tunakuonea wivu, yani mie nikuonee wivu wewe kwa kitu gani haswa? Alafu mie itanisaidia nini haswa? Yani niache kupambana na harakati zangu za kuona natoboa vipi duniani, nikae kitako na kupangia njama wewe, yani kwa lipi labda, na kisha itanisaidia nini labda? Nitake sifa kupitia Power. Power imehit kuliko nyimbo ya Sele nchini. Je, Sele uliiandika peke yako? Uliona popote nimeenda kujisifu? Alafu Diamond hapa ameorodhesha baadhi ya ngoma ambazo amemwandikia Mbosso. Ya kwanza akasema ni Hodari, ile katoto hodari. Lakini ya pili akasema ni Nadekezwa, nadekezwa. Alafu ngoma ya tatu ni Maajabu. Alafu ngoma ya nne ni Tamu. Alafu ya tano ni Over, Over mimi na wewe over. Alafu ngoma nyingine ni Watakubali. Hii Watakubali ni ile ngoma ya kwanza kabisa ambayo imemtambulisha Mbosso WCB ile. Hivi unadhani watakubali? Alafu ngoma nyingine ni Tamba, ngoma nyingine ni Moyo ambayo ameimba na Costa Titch, lakini nyingine ni Sina Nyota, Sina Nyota ya Mapenzi. Nyingine ni Baikoko ambayo ameimba na Diamond Platnumz mwenyewe, lakini nyingine ni Shetani. Shetani amepita, ambayo pia amemshirikisha Costa Titch pamoja na msanii mwingine wa kule Afrika Kusini. Lakini nyingine ni Shida, lakini nyingine ni Asalamu, na nyingine inaitwa Ulikuwa Wapi, ambayo ulikuwa wapi wakati nalia lia. Alafu nyingine ni Yataniua. Yataniua. Nyingine ni Yes, nyingine ni Sonona. Alafu ngoma nyingine inaitwa Nimekuzoea. Ngoma nyingine inaitwa Sina Nyota. Alafu akaendelea kusema kwamba takriban 90% ya nyimbo zako zote, kama kuna nyimbo ambayo niliandika kwa kiwango kidogo basi labda 20%. So Diamond hapa anatuthibitishia kwamba asilimia kubwa ya ngoma ambazo ametoa Mbosso akiwa WCB ni zaidi ya 20% ameziandika Diamond Platnumz. Lakini akasema ila takriban ya nyimbo zako zote nimeandika kuanzia 40%, 50%, zingine nimeandika hadi 90%, vitikio versus michezesho na kadhalika, na zilihit kila kona. Wapi ushanisikia najisifia hilo? Sana sana naonekanaga tu kama wewe ndio unaniandikia mie nyimbo, wakati uhalisia mimi ndio nimekuandikia nyimbo zako nyingi tena kuliko wewe ulizoshiriki kwangu. So mwanetu Diamond kama vile anaendelea kutoa povu, yani anaendelea kutoa siri ambazo watu wengi walikuwa hawazijui labda, na yote imetokana na kauli ya Baba Levo ya kusema kwamba arudishe verse yetu ambayo ameiandika kutoka kwa Power. Lakini Mbosso naye nimeona hapa amejibu, amesema kwamba mimi na Baba Levo wapi na wapi, hatukutani, hatufanyi kazi pamoja, hatushindi pamoja na wala hatusafiri pamoja. Tusizunguke mbuyu, mtu pekee wa kumkanya Baba Levo ni wewe bro, sio mimi. Na ukiamua kumkanya serious ataacha. Nimetumia neno serious, sio kumkanya na baadaye kwenda kumchekea kwenye comment. Sijawahi kukuvunjia heshima na sitakuja kukuvunjia heshima. Mchango wako kwenye maisha yangu ni mkubwa mno. Nikisema leo nikukosee, hata Mwenyezi Mungu hawezi kunibariki. Heshima yangu kwako ni mpaka siku ya kufa. Lakini Mbosso baadaye akaja tena baada ya Mondi kuongeongea sana, akasema kwamba naomba urejee lile andiko ambalo nimeliandika jana, ambalo ndo hili tena andiko ambalo nimekusomea hapa. So ni kama vile Mbosso yeye haongei sana, anajaribu kupigia misumari kile ambacho amekiongea tangu jana. So hicho ndio ambacho kinaendelea, na asilimia kubwa ya ngoma ambazo amezitoa Mbosso akiwa WCB ameziandika Diamond kutokana na hichi ambacho amekisema kupitia Insta story yake. Je, unadhani ni ya kweli haya ambayo kwamba Hodari nadekezwa, Maajabu, Moyo, lakini pia Sele, hii ngoma ambayo imefanya mpaka Mbosso ukipita mtaani wanamuita Sele.
So unadhani ni kama ni kweli hichi ambacho amesema Diamond Platnumz, unadhani Mbosso atatoboa baada ya kutoka WCB kwa sababu Diamond hatamsaidia tena? Lakini pia unaamini haya maneno ya Diamond asilimia ngapi labda baada ya kusema kwamba amemwandikia Mbosso zaidi ya ngoma zote ambazo amezitoa akiwa WCB? Drop comment yako hapo chini niambie, lakini pia kama bado hujawa mwanafamilia wa Line Plus Media, ni wakati wako sasa kuhakikisha kwamba unabonyeza alama subscribe ili tuna story ambazo tunaendelea kupost kila siku. Mimi naitwa Tony tena zaidi. Bye bye.